Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almutabiuna al-i'izza, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake subhanahu wa subhana pale aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, leo ni kwa mara nyingine tena nakuletea mambo yaliyokuwa mazuri kabisa, namna gani ya kuweza kuliendea suala zima la njozi za mwanadamu. Wewe ambaye unasumbuliwa na njozi za aina mbalimbali, basi usiweze kukata tamaa katika huruma yake subhanahu wa ta'ala. Usione kwamba njozi zinakutisha, usione kwamba njozi zinakutamanisha, lakini bali uweze kuangalia nini maana yake ndani yake. Kuna bishara gani Allah amekupa, kuna nidhari gani Allah aliyokupa. Kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala, wote kwa pamoja tutaweza kufikia mazuri kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ama ndugu zangu, kwa huruma yake azza wa jalla, nianze na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wakati akizielezea njozi. Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema arruya min Allah walhulumu min shaitan, kwamba njozi nzuri zote zinatoka kwake Allah tabaraka wa taala na njozi zote mbaya zinatoka kwa shaitani alayhi laana. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nikiweza kunukuu maneno yake subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema dhahabati nubuwat wa baqiyat almubasharat, kwamba utume umekwisha ondoka, hakuna ambaye anaweza kujisemea kwamba yeye ni mtume. Utume kwa sasa tena hakuna, kilichobaki ni mubasharat. Mubasharati kwa maana ni njozi, ndio Bwana Mtume kaziita kwa jina hilo mubasharat. Lakini pia kaziita kwa jina hilo hilo akasema arruya thalatha, faruya bushra min Allahi ta'ala, wa ru'ya min shaitan, wa ru'ya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha. Haya ni maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inathibiti na ni hadithu sahihu kabisa ambazo zinathibitisha njozi katika malazi ya mwanadamu pindi atakapoweza kupata njozi hizo. Ikhwani, ndugu zangu, ama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameweza kueleza tena kwa namna nyingine katika hali ya kuweza kuling'amua jambo hili la njozi. Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Yusuf aya ya 4, baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, sema ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Sadaqallahu al-ali al-azim. Anasema Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ya abat, ewe baba yangu, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin, nimeona nyota 12 na mwezi na jua nimeviona vikinisujudia. Mzee Yakubu akasema kumwambia mwanaye, ya bunayya la taqsas ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mzee Yakubu anasema kumwambia mwanaye, ya bunayya, ewe mwanangu, la taqsus ra'yaka ala ikhwati, ndugu zako usipate kuwahadithi njozi zako au njozi yako, kwa sababu ukiwahadithi njozi yako watakufanyia vitimbi vya aina mbalimbali. Na Bwana Mtume anasema kila mwenye neema huwa anahasidika. Haijalishi kwamba neema ni kubwa kiasi gani, hata kama ikawa anayo neema, kipunje cha neema, Basi mtu mwenye hasadi, mtu mwenye chuki anaweza kuiharibu hiyo neema yako, walau hata ni kama doti la mchanga. Kwa hiyo, na pia ndani ya maneno haya yanathibitisha kwamba ndani ya njozi kunakuwa na bishara njema ambazo Allah tabaraka wa taala anazowabashiria waja wake mazuri wanaoenda kuyapata katika maisha yao. Kumbuka pia mazuri haya anayoyabashiri Mwenyezi Mungu kwa waja wake, pia na sheitani hakai mbali kuendelea kuyafuatilizia mazuri hayo. Angependa sheitani aweze kukuharibia maisha yako. Na anakuharibiaje? Kwa nguvu zake, lakini pia kwa kuwatumia mashaitani wa kibinadamu. Ndiyo maana mzee Yakubu akasema, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Mwenyezi Mungu atulinde sana na uadui wa shaitani kwetu sisi katika hali ya kuweza kuwafanyia wenzetu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ama siku ya leo nitakuletea njozi adhim kabisa inayoelezea bustani. Yaani mtu akalala kisha akaota bustani katika usingizi wake. Nini maana ya tafsiru ya hii hulumu, njozi hii katika kitabu hiki kikubwa kabisa kinachoitwa Aljami'u Tafsir Al-Ahlami wat-Ta'tir Al-Anami liimamain Ibn Sirin wan-Nablisi. Wameeleza wanachuoni hawa, na mimi nitawatumia njia hizo hizo walizopita kwa maneno walioyazungumza wanachuoni hawa, na mimi ndio nitakavyofasiri kwa namna ambavyo walivyofasiri wanachuoni hawa wakubwa biidhnillahi yarhamukallah subhanahu wa ta'ala. Inshallah twende pamoja tuweze kuona mazuri kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama kuota njozi ya bustani, tunasema bustani katika njozi ni istighfari. Njozi ya bustani katika bustani katika njozi, kuiota bustani katika njozi maana yake ni istighfari. Lakini pia istighfari katika njozi maana yake ni bustani. Na haya wanayanukuu wanachuoni kupitia maneno yake Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim katika suratu Nuh, anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, anasema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wayumdidkum biamwalin wa banina wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Sadaqallahu al-ali al-azim. Anasema Nuhu, Mtume Nuhu alayhi salam, na maneno haya Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sema istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu. Kwa hakika kuomba msamaha kwa Allah, yeye Mwenyezi Mungu yupo tayari, wala hana chuki za kusema kwamba alete vifundo katika moyo na nini, mimi simsamehe yule Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Ukiomba tu msamaha, Allah tabaraka wa taala yupo tayari kukusamehe. Na kwa kuomba kwako msamaha, wakati wewe unaomba msamaha kwa yale ambayo pengine uliyoyafanya na akili yako ikaishia hapo tu, kumbe kuna kitu kingine kinaenda kuzalika kwa sababu wewe umeomba msamaha. Allah anasema yursili samaa alaikum midrara, atakutumieni mvua nzuri yenye neema, mvua nzuri yenye manufaa kabisa, mazao yatamea, mazao yakimea manake hata njaa nayo itakuwa hakuna na kadhalika. Lakini pia vizazi vitapatikana kwa sababu tu umeomba msamaha. Lakini pia mali zitaongezeka, watu watakuwa na biashara nzuri, watu watakuwa na kazi nzuri, maisha yatakuwa ni mazuri kwa sababu tu umefanya istighfari. Kwa hivyo kwa njozi yetu ya kwanza tumeanza kuota bustani, maana yake ni istighfari, inakutaka ufanye istighfari. Lakini pia hata kama ukiota unafanya istighfari, maana yake unabashiriwa bustani.
kizazi, unabashiriwa mali kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Inshallah, hiyo ni moja ya nukta ambayo tunaelezea bustani kama bustani tu. Kuota bustani maana yake ni istighfari, lakini pia kuota istighfari sawa sawa na kusema ni bustani. Kwa hiyo tunasema ya kwamba nukta ya kwanza tunasema mtu anapolala kisha akaota katika ndoto yake kuwa anamwagilizia bustani yake, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utamuingilia mkeo. Ukiota unamwagilizia bustani yako, maana yake utamuingilia mkeo. Lakini pia nukta ya pili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa bustani yake imenyauka, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba mkeo atajivua ndoa yake kwako. Ama nukta ya tatu tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa bustani yake inamwagilizwa maji na mtu mwinginewe, basi njozi hiyo inamaanisha haya yafuatayo kwamba mkeo atachukuliwa na mwanamume mwingine. Ama nukta ya nne ya njozi hii ya kuota bustani, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameingia katika bustani usiyoijua, yaani bustani hiyo huijui ni ya nani, lakini umeona tu ni bustani, ukaingia ndani ya bustani hiyo ambayo na bustani hiyo imenyauka majani yake, yanadondoka majani yake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo: utapatwa na matatizo mazito maishani mwako. Haya ni moja ya njozi ya bustani. Ikhwani, ndugu zangu, yarhamukallah, nipende kuishia hapa katika nukta hii kulingana na muda ambao hautoshelezi na mambo mengi yamekuwa mengi, wahitaji ambao wanahitaji huruma yake Allah tabaraka wa taala kupitia kwangu mimi, pengine niwaombee dua, niwafanyie dawaa, wapo wananisubiria. Kwa hivyo niishie hapa kwa leo kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Siku nyingine tutakuja kuiendelezea sehemu inayofuata ya njozi ya bustani kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla hujatoka hapo chini hapo kwenye video hapo kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Jitahidi uyabonyeze maneno hayo mara moja tu, yabonyeze mara moja, kisha baada ya kubonyeza mara moja utaona alama ya kengele na ile ibonyeze pia. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu utakuwa umejihakikishia chaneli yako hii itakuwa wewe ni mmoja wa wanafamilia katika chaneli hii. Na unapokuwa katika mmoja wa wanafamilia katika chaneli hii, maana yake kila kizuri kinachoendelea kujiri katika chaneli yako pendwa hii utakuwa wa kwanza kukipata na kupata faida kwa uweza wake subhanahu wa subhana. Inshallah, mimi ni kuage na kutakie kheri na fanaka tele katika hayo yanayojiri katika njozi zako, na ikiwa kama sijafasiri njozi yako kwa namna ambavyo ulivyoweza kuiota, basi unaweza kunitafuta na kuweza kuelezana kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Shekh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.